Amebakwa kwa zaidi ya mwongo mmoja, yaani miaka 10, ambapo wanaume zaidi ya 70 wanasemekana kuhusika katika kutenda unyama huo kwa mwanamke huyo, ambapo zaidi ya mara 90 aliingiliwa bila ridhaa yake, yani aliweza kubakwa bila ridhaa yake mwanamama huyu anayejulikana kwa jina la Gisele Pelicot, ambaye ni bibi huyu ambaye ana umri wa miaka 72, ambaye sasa unyama huu wa kuweza kubakwa amefanyiwa na mume wake wa ndoa ambaye anajulikana kwa jina la Dominique Pelicot, ambaye mume wake huyu wa ndoa wamedumu naye au wamekuwa naye kwenye pingu za maisha kwa zaidi ya miaka 50. Unaweza ukaona ina maana kama wana miaka sasa hivi 70, walikutana wakiwa vijana kabisa kwenye miaka 20 huko wakawa wameoana kwa wema kabisa, lakini baadaye mzee huyu mambo yakawa yamebadilika. Huyu mwanaume ambaye ni Dominique Pelicot na akawa anamfanyia mkewe unyama huu, ambapo sasa amemfanyiaje unyama huu mke wake? Dominique Pelicot mwaka 2011 ndio inasemekana mara ya kwanza alianza kutafuta wanaume mtandaoni, ambao katika mtandao unajulikana kama Coco.gg. Katika hao wanaume ambao nimesema hapo 71, inasemekana wanaume umri wao ulikuwa unaanzia miaka 21 mpaka miaka 70. Hapo ndio inasemekana wanaume mbalimbali walikopo wa kada mbalimbali, ambapo kupitia mtandao huo ndio walikuwa wanabageni au wanapatana, ambapo baada ya kuwa wanapatana aliweza kuwachukua na kuweza kuwapeleka kumuingilia mke wake. Lakini mwanamke mwenyewe ambaye ni Gisele Pelicot hafahamu hata kama alikuwa anabakwa au alikuwa anaingiliwa na wanaume hawa kimwili bila ridhaa yake. Kwa nini hafahamu? Kwa sababu mwanaume wake huyu au mume wake huyu Dominique Pelicot alikuwa anamnywesha vidonge vya usingizi kwa muda wote huo, alikuwa anamlewesha kiasi kwamba ndugu zake wakawa wanahisi kwamba labda anaumwa ugonjwa wa Alzheimer's, yani ana ugonjwa wa kusahau, labda utu uzima, kwa sababu kusema kama nilivyokuambia umri umeenda sana, sio kwa mwanaume Dominique Pelicot wala sio kwa mke wake, wote umri wao umeenda. Kwa hiyo wakawa ndugu wanahisi pengine labda itakuwa umri umeenda, anaumwa ugonjwa wa Alzheimer's, lakini kumbe mwanaume au mume wake Dominique Pelicot ndiye ambaye alikuwa anamlewesha mke wake, ambapo alikuwa anampa kama nilivyosema dawa hizo. Baada ya kuwa anampa wale wanaume alikuwa anawaleta, lakini kwa masharti makubwa sana. Kwanza kabisa inasemekana mpaka mikono yao ile walikuwa anahakikisha kama wametoka kwenye baridi wanaipasha joto aidha kwenye moto, ili mke asiweze akashtuka kwa namna yote kwamba ule mguso au mtu anayemgusa sio mume wake Dominique. Lakini mbali na hivyo pia hawakuruhusiwa kuongea chochote wanapokuwa wanatekeleza ukatili huo. Lakini pia moja ya masharti ambayo aliwapa ni kwamba nguo walikuwa wanavulia huko huko jikoni, ina maana nguo atavua huko huko, akishaingia pale ni kutekeleza unyama huo. Lakini mbali na hivyo pia sigara na matumizi ya perfume yalikuwa hayaruhusiwi, yani anapokuja pale haruhusiwi awe ana harufu ya nje ya tofauti yote kama hivyo sigara, lakini na perfume. Hayo ndiyo masharti ambayo walikuwa wanaingia na wanaume hao na kuweza kutekeleza, ambao kama nilivyosema umri wao ni kutokea hiyo miaka 21, 22 mpaka miaka 70. Yani walikuwa wana range hapo wanaume wao ambao ni takribani wanaume 70 ndio inayosemekana waligundulika. Sasa baada ya kuwa wanafanya hivyo, Dominic anamfanyia hivyo mke wake, ameendelea kumfanyia hivyo mpaka pale ambapo mwaka 2020 Dominic akawa amekamatwa na mapolisi, ambapo baada ya kuwa amekamatwa na mapolisi kwa mambo hayo hayo, lakini inasemekana kuna picha alikuwa anawapiga wanawake picha, anawapiga wanawake picha sehemu zao za siri na kuwapiga picha bila ridhaa yao, picha ambazo haziruhusiwi. Polisi wakawa wamemkamata kipindi hicho bwana huyu Dominique Pelicot, na baada ya kuwa wamemkamata na kukagua simu yake pamoja na kuweza kukagua laptop yake, ndiyo wakakutana na picha hizi za mke wake. Ina maana Dominique Pelicot alikuwa baada ya kuwa anamfanyia hivyo, hakuishia tu kumfanyia hivyo mke wake, bali alikuwa anapiga picha, bali alikuwa anarekodi video za yale ambayo alikuwa yanamtokea, yanafanyiwa mke wake. Sasa baada ya kwamba maafisa kuwa wameingia na kukagua, ndo wakawa wameshtuka na kuweza kumkamata bwana Dominique Pelicot. Kwa kipindi chote hicho maafisa wameweza kutambua zaidi ya wanaume 70 Waliohusika na ukatili huo kwa mwanamke huyu. Lakini kati ya wanaume wote hao hawa 50 ndio wameweza kukamatwa na wameweza kufikishwa kortini, ambapo wiki hii tangu Jumatatu kesi hii imekuwa inasikilizwa, ambapo sasa Alhamisi hii mwanamama huyu Gisèle Pelicot ameweza kutoa ushahidi wake, lakini anaongea kwa kusikitika sana. Yeye mwenyewe maskini alikuwa haelewi chochote ambacho anafanyiwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa analeweshwa na mwanaume wake huyu, lakini pia kama nilivyosema, alikuwa ana sheria kali sana ameziweka za hawa ambao wataingia kumfanyia hivyo mke wake, ili wasiweze kumshtua au kwa namna yoyote asiweze kushtuka, pamoja na kwamba alikuwa anamlewesha hivyo vidonge vya usingizi. Amefanya hivi kwa muda wote huu zaidi ya miaka 10, na Gisèle na Dominique wamekuwa katika ndoa kama nilivyosema mwanzo, nilivyotangulia kusema, kwa zaidi ya miaka 50, na kipindi chote hiki wamepata watoto watatu. Wameweza kupata watoto watatu, lakini haijulikani kwa nini Dominique kafanya hivi. Na saikolojia wanasema kwamba Dominique sio kama ana matatizo ya akili yoyote, hana matatizo yoyote ya akili, lakini katika kitendo kile cha faragha yeye ndio anataka aonekane ana ile hali ya kichwani mwake ya kutaka aonekane ndiyo mwenye nguvu, pengine hiyo ndio imepelekea akafanya hivyo. Hiyo wanasema hivyo wanasaikolojia, lakini ni kesi ambayo imeweza kuchukua macho na masikio ya watu wengi, sio tu nchini Ufaransa ambako hili limetokea, huko Avignon ambako ndio mji ambao wanaishi hawa Gisèle Pelicot na Dominique Pelicot, kusini mwa Ufaransa, huko ndio uhalifu ulipofanyikia. Lakini sio tu nchini Ufaransa kwamba hiki ndicho kimeweza hiki kitendo kimeweza kushika macho na masikio ya watu wengi, sio huko tu, lakini dunia nzima imeshangazwa na kitendo hiki, na wengi dunia nzima wanafuatilia kutokana na ukatili huu kupindukia ambao umefanyika, ambapo wengi waliofanya ukatili huu katika utetezi wao sasa, hao 50, wanaume 50, wao wanasingizia na kudai ya kwamba walikuwa hawafahamu chochote, walidanganywa na Pelicot. Kwa hiyo wao walikuwa wakienda pale hawajui nini kinatokea, ila Pelicot alikuwa akawaambia na tayari huo mtandao wa coco.gg tayari umeshafungiwa na haufanyi tena kazi. Hii imekuwa ni kesi ambayo imechukua macho na masikio ya watu wengi, na ni ukatili mkubwa sana huu wa kijinsia, ambapo bibi huyu, maana ni bibi umri wa miaka 72, ameweza kufanyiwa na mwanaume ambaye amekuwa naye, wamefunga pingu za maisha na wamekuwa wote kwa takribani miaka 50 ya maisha yake hapa duniani. Na ameongea, ametoa ushahidi kama nilivyosema, kwa kusikitika sana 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 sana.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.